Lakini kuna watu walikuwa wanaona kama vile ndoa yako isingefika hapa ambapo imefika.
Mm.
Yaani especially kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe ni mtu kwenye mitandao huko maneno mengi huwa yanakuja mazuri na hata mabaya, lakini mabaya pia huwa yanachukua nafasi kubwa sana kwa sababu watu wengi huwa wanakuattack na hawachagui nini cha kukuatakia, hata mke wako, maisha yako personal. Yale maneno yalikuwa ya kuvunji moyo na wengine walikuwa wanaanza pia kumsema mke wako mambo mengi sana.
Kusemwa hakupunguzi chochote.
Mr. LG.
Mm.
Yaani hawa watu wa social media, unajua, umeona kwa mfano kuna vita inaendelea Kongo, eh?
Mm.
Kongo ya.
Wanasemana, huyu akisema hiki, huyu ajitetea hiki, Kagame anasema hiki, upande wa Tshisekedi anasema hiki, wale M23 wale wanasemana, wakikutana wanauana.
Mm.
Huku mtu anakutukana we kwenye social media hata hakujui wala haja hata kukuona wala hamjawahi kukutana.
Mm. Hamjawahi kukutana.
Na ikitokea huyo huyo alokutukana, mkitokea mmeonana, anakuomba selfie,
Yeah. Okay.
lakini ndio unakuwa humjui kama huyu jana tu au wiki iliyokwisha katoka kunitukana.
Mkanitukana. Mm.
Kwa hiyo huku watu wanatukana kwenye social media kwa sababu wanataka na yeye apate kuonekana ile message yake, labda anataka kumaliza matatizo yake. Unajua wengi wengi, sisemi wote, wengi wanaotukana watu hasa sisi maarufu kwenye mitandao ni kwa sababu mtu anataka kumalizia hasira zake za maisha.
Yeah.
Yaani kwa sababu baadaye mtu akikutukana, wakati mwingine ukipata nafasi unampekua unani, ukimwangalia tunajua huyu maskini ulofa tu.
Mm.
Astaghfirullah, sisemi kwa ubaya, lakini unamwangalia huyu ana hasira za maisha.
Mm.
Inawezekana anadaiwa kodi, inawezekana mtoto wake hajalipa ada, inawezekana hajala, alafu anakuona wewe umeposti umevaa suti nzuri au umefanya hiki au uko London au uko...
Mm.
Kwa hiyo anamaliza zile hasira za maisha yake magumu kwa kutukana wewe. That's
Mm.
Yeah.
it. Kwa hiyo lazima tukubalie kundi hili lipo na litaendelea kuwepo, halitafutika kwa sababu ndiyo dunia ya mitandao, ndio dunia ya mitandao.
Mm. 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 Mm.
Na mke wangu wakati mwingine anapata hasira, wakati mwingine naye mke wangu ana majibu ya kuwafyatua, anaambia kuna wakati nenda na
Mm.
Nenda nawe taratibu.
Kama juzi kwenye anniversary, maana niliona amejibu watu walikuwa wanawataki kuhusiana na kitanda na comment yake ika nini.
hawajui maskini wa shamba, maskini wao wanadhani kitanda lazima kiwe na maua, kiwe kikubwa.
Mm.
Mke na mume hawawezi kukaa kwenye kitanda cha futi 40 shehe. Watu wa shamba. Sasa yani, unajua aliniambia
Mm.
general manager wa GSM Furnitures aliona hizo comment kama mbili tatu, kaambia hadi Watanzania wajinga, kwa nini uwaambie waje waangalie bei ya hicho kitanda?
Mm. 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 Mm.
Yani waangalie kwanza godoro lake ni special order, sio magodoro ya kwenda kusi magodoro Dodoma, magodoro GSM ni lazima kutokana na aina ya kitanda kilivyotengenezwa, lazima upress order.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nakumbuka tuli press order Arusha.
Mm.
Yaani wangejua bei zake hivi vitu, wao wanaona, unajua washazoea kitanda lazima juu kuwe na tausi, alafu kiwe kikubwa hivi, kikubwa, alafu yani godoro lina nani hivi limetuna kwa juu.
Size nchi
Maskini ya Mungu, watu wetu wengi bado. Kwa hiyo na mimi vitu vingine kama mkango achana watu hawajui chochote,
exposure ndogo.
Mm.
unabishana watu hajui hata value hivi vitu,
Mm.
Yeah.
anakaa kabisa anaona nyie hivi hela mlizokuwa nazo na kitanda kwanza cha mke na mume kinapaswa kufungamana katika njia zake, haziwezi kuwa kitanda kama mko boarding ya wafugaji. Unajua boarding za wafugaji kitanda kinakuwa cha futi 40 kwa 40, hatuwezi kuishi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kujisifu.
Yeah.
Mimi siwezi kuambia watu bwana hiki thamani yake,
Mr. LG.
Mm.
itakuwa kama unafanya unyanyapaaji hivi, lakini ukitaja bei yake,
Mm.
Watu waende
Mm.
yaani mtu anaweza.
wakaangalia pale.
Mm.